Dozen Selection.
Asante.
Okay, kwa taarifa ambazo tumezipata siku ya jana kwamba mara ya mwisho ulikuwa naye wewe, moment ya jana ilikuwaje? Labda ukaelezea kifupi wa Tanzania wakaweza kuelewa.
Kwanza asanteni kwa kuja, asanteni kwa kutufariji, asanteni sana kwa kuwepo hapa. Ni kitu ambacho hakiwezi kuzoeleka wala kuelezeka. Still bado I'm trying to process this. Yani hivyo. Tulikuwa tuna msiba mwingine siku karibuni 4 zilizopita wa rafiki yetu wa karibu sana. Kwa hiyo Maunda anaishi Twangoma na sisi tulikuja ku mazishi yalikuwa yanafanyika Twangoma, msiba ulikuwa umetokea Tegeta Nyuki. Kwa hiyo yeye hakuweza kuja kule kwa sababu mambo ya familia na nini, kwa sababu tulikuwa tunajua msiba unakuja kumalizikia huku Twangoma, kwa anasubiri huko kwenye mazishi. Kwa hiyo sisi tukaja kuzika huku na kampani, watu wengi tulikuwepo, watu wengi wengi wa Dar es Salaam wengi tulikuwepo. Tumekuja huku tukamaliza kuzika kama kawaida, tukaa pale tuka spend time kidogo, akamalizia kujenga kaburi, sisi tukaondoka, kwa sababu anakaa huku na wale ndugu wa familia nao ni rafiki zetu sana, kwa akabaki pale mpaka around saa hizo saa 1, na wakatoka pale na baadhi wakaenda sehemu kwa ajili ya kupata chakula cha jioni kama kawaida ilivyokuwa katika tunapokutana pamoja, ndugu hamjaonana siku nyingi. Kwa hiyo mimi nimefika home Malamba Mawili saa 2. Nilikuwa nimechoka sana, sijalala kama 3 days kutokana na ule msiba wa rafiki yetu mwingine. Kwa hiyo nimelala saa 2:30 hivyo. Kwa saa 8 ndo taarifa zinaanza kufika mpaka sasa manyumbani, ambapo yeye alikuwa anarudi nyumbani kwake around saa 3, saa 3:30. Alikuwa anawasiliana na mume wake, mume wake naye alikuwa anavuka kwenye ferry kwamba ndo anaenda nyumbani, ndo akapata hii ajali ambapo aligongwa kama 10 minutes from her house, unaona kama dakika 10 kutoka nyumbani kwake. Wakagongwa na hilo gari ambalo lilikuwa nasikia ni gari, kwa taarifa zilizotufikia mpaka sasa hivi, sijui ni gari la hizi Fuso something, sijui la michanga something, kitu kama hicho. Lakini kwa hizo taarifa zaidi, kitu gani kilitokea katika ajali ile, ni bado ipo jeshi la polisi na traffic hiyo wanaendelea na hiyo taarifa, na wao watatoa pia tamko rasmi la kiuchunguzi, kwa sababu uchunguzi bado unaendelea. Hivyo kwa
Okay, labda tunataka tufahamu labda Mainda hapa nyumbani.
Mainda ni nani?
Maunda.
Maunda, sorry.
Maunda, Mainda.
Maunda, utaniwia lazima Maunda. Ni mdogo wako wangapi? Katika namba ni mtu wangapi kuzaliwa?
Ni yeye ndo ananifuatia mimi. Yeye ananifuatia mimi, yeah. Sisi tumezaliwa kama watano kama sita. Yeah.
Okay.
Somewhere there.
Okay, tunataka tufahamu pia historia yake ya mziki kwa sababu umeshuhudia historia yake ya mziki. Mashabiki wake tunataka kufahamu mziki ni nani ambaye alimuinspire sana tofauti na mzee kwenye familia.
No, nafikiri kwa sasa hivi mimi siwezi kuzungumza sana kuhusu muziki au alianzaje muziki, muziki ukaendaje, lakini kwa sababu mpaka sasa hivi sielewi kinachoendelea ni kitu gani, lakini namuomba tu Mwenyezi Mungu, na tumempoteza ndugu wa familia, dada, mama, watoto, yes, mchumba wa mtu, and yeah, hivyo.
Okay, tulizungumza na baba na baba akasema kuwa ratiba ya maziko itakuwa Jumamosi na yeye mwenyewe alisema amekusikia wewe. Kiupande wako wewe kama kaka.
Yeah, ratiba itakuwa ni Jumamosi na msiba upo hapa nyumbani kwa mzee Kisota Kigamboni. Mnisamee details, naweza nikawa nachanganya. Hapa sio Kisiwani.
Kisota.
Hapa Kisota.
Kigamboni Kisota.
Kisota. Kisota.
Kiwani atawachanganya watu.
All right. Sio Kisiwani, hapa ni Kisota. Okay, Kisota hapa msiba upo hapa nyumbani kwa mzee na tutakuwa na mazishi siku ya Jumamosi. Kutakuwa na misa fupi hapa na kutakuwa pia na misa ndefu nyumbani kwake ambapo alipokuwa anaishi na familia yake katika mji wake huko Twangoma, na mazishi yatafanyika Twangoma. Yes. Lakini hapa tunaendelea kukutana na waombolezaji, mandugu, jamaa na marafiki, na tunashukuru sana kwa kuendelea kutupa comfort.
Okay, ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto watatu wa kiume. Yeah.
Na wote wako wapi kwa sasa hivi?
Wapo kwa nana na babao. Na kwa yeah.
Okay, ni moment ipi ambayo unaweza kuikumbuka ukimfikiria Maunda?
Asa, it's all life, all life, all life. Maisha yote. Maisha yote. It's not just a moment, it's all life. Yeah. Yeah.
Kuna taarifa tuliona katika mitandao ya kijamii kwamba kwenye gari alikuwepo yupo na mtu, huyo mtu naye amefariki au yuko?
Hapana, hizo nafikiri nyinyi ni wanahabari na hatuwezi kuzungumza vitu ambavyo vya kusikia. Umeelewa? Sasa hivi unajua watu wengi kila mtu anazungumza chake, lakini kwa taarifa rasmi ya kila kitu kuna msemaji wa familia ambaye ni Bazo Vista, na hakuna kitu kama hicho. Alikuwa peke yake na alipata hiyo ajali akiwa anaenda nyumbani kwake mapema tu saa 3:30. Yes.
Asante.
Yes, wile wamaliza. Unasema? Makaburi yatakuwa Twangoma, lakini tutakutana hapa na mwili utakuja hapa nyumbani, kutakuwa na misa fupi kwa sababu Maunda Alikuwa mimi ni Muislamu lakini Maunda alikuwa ni Mkristo, kwa sababu marehemu mama yetu alikuwa ni Christian, alikuwa Anglican. Kwa hiyo alipokutana na huyu mwenzake katika kuendelea huko, naye akaconvert tena akawa Mkristo Lutheran. Yes, kwa hiyo ndio maana anaitwa Helen Maunda Zorro. Imenisoma. Sisi hatuzungumzagi sana kuhusu tunaamini nini, kwamba wewe dini gani. Hata mimi siku moja huwezi kusikia nazungumza kwa sababu gani tunaamini zaidi katika utu na wewe kama ninavyokujua kama nani na kujua hivyo. Sitaki kujua sana wewe ni Mhindu nini mtu gani hivyo. Kwa hiyo he's Christian, ndio maana watu wengi wanashangaa pia, yani yeah, we are very Muslim and msiba sio Christianity.